Kilichopita pa Bugo-Sud, wakimbizi kisha kufahamu ya kwamba ndugu yao Butoyi ametekwa nyara na kundi la kijeshi la Hodari, wanaanza shakia wakaaji wote wa Bugo-Sud. Pia Bibi Marigeurita alishangaa na hakusadikia wakati Commandant Kalash alimupa jina ya Mwele ambaye ndiye adui wake aliyemsaliti. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Ma activités ku Centre ya fitness yake Mwalimu inaanza rudia sawa kawaida, lakini vijana wamoja hawaelewane na Mwalimu ajili ya kufungwa kwa Kambale. Pia kijana Papy kisha kurudi pa Bugo-Nord na kugundua ugomvi ya kila siku kati ya wazazi wake, alichagua kwenda kuishi kwa Mwalimu ambaye anamulea kwa upendo. Unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Basi karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Ingia. Mlango iko wazi. Mama Masika, karibu.
Asante sana mwalimu.
Kiti iko pale.
Asante.
Ndiyo.
Habari za masiku?
Ah, basi polepole tu mama Masika.
Asante, naendelelea eh.
Niko tu najikazakaza mbo. Akose vitaendeka tu. Juu mpaka leo mama Masika. Maumivu ingali.
Ulala. Maanake zile dawa hazikutumika.
Ah. Vinapima saidia mama Masika. Si mbele ilikuwa hatari. Hii mguu kuna hapa hivi.
Mhm.
Iko tena haifike chini.
Ah.
Vitaendeka tu polepole mama Masika, niko na imani. Kwanza mama Masika, unajua hata kwanza kama vijana wa mama pale kwa centre yangu ya fitness, biko nafika fika hapa mara moya moya.
Mhm.
Kuja kunimase.
Jushoke zipunguke.
Ndiyo, antuka wananisaidia sana kabisa.
Ah, Mungu asaidie vraiment.
Ndiyo.
Asa mwalimu, Papy iko wapi?
Papiko mshambre yake, iko na revise makuru zake.
Mm. Ah, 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 ah.
Si unajua kama ifua jikazi sana arekipere wakati nyali alipoteza hii masiku yote.
Vraiment.
Jo bila ile atashindwa masomo.
Asante sana kwa yote yuko afasho mtoto wetu mwalimu.
Ndiyo.
Asa nilimletea ikoti yake itamsaidia juu anakuwa na problem haelewanake na baridi.
Hapana.
Mm.
Ah, basi unafaa bien sana kabisa. Na baridi siko mingi masiku.
Vraiment sana.
Baridi iko mingi sana kabisa.
Mm.
Mama Sika, mkono kwa machafu hata. Binakuwa namna gani? Uko na shida wala? Nielezee.
Aha. Basi hata nifanye hivi vyote mwalimu, na kitu haikuwa kwa nanifurahia, si ni shida kabisa.
Basi pole pole tu.
Sipendake kuwa na shida na huyu mtoto
Oh la la. Mama Sika, usiogope, vitaendeka. Vitaendeka tu.
mwalimu. Si nitaka kufa wakati ya kuzala Papy.
Ah bon? Bilikuwa kae?
Ah, manake haingelikuwa tu intervention ya mganga moya hivi kule Muhumuru, kama ningelikufaka na kama ningelipotezana mtoto mwalimu.
Hapana. Oh la la.
Manake hapa sina hata matrice. Manake Papy ndio mtoto wangu mumoya mwenda kwaka naye maisha yangu yote.
Nasikia huzuni kabisa. Pole sana vraiment. Unajua mama Masika, mu maisha mnapitikana vitu mingi sana kabisa. Ya maana ni kwanza wewe na Papy mpaka leo mngali bazima. Njoo kwanza ya lazima ile. Mama Sika, tulizana usilie. Tulizana kwanza.
Mwalimu, kabisa wakati na waka niko nawaza hivi yote.
Mwalimu, mwalimu,
Papy? Mbona kimbia?
niko kia kutafuta.
Kia kwanza kusalimia mamako. Usijifichike.
Mtoto wangu, unaniona nataka rudia mshambre vraiment.
Mama, nishakosa kanijikamate aye.
Sogelea kwanza huku nikumbatie.
Mbi mama.
Papy mtoto yangu. Vraiment nishaka regretter ku vyote vyenye vilipitikanaka. Ya maana unajua tu kama niko mutu mwenye anakupenda sana. Hey, Papy.
Ndio mama. Mama, sikuweza vumilia ile mizozo yenu wewe na papa.
Papy, utusamee kabisa, tusamee sana.
Kabura, pale njo kwenye huko.
Mie huyu mutoni nilishaanza ona hii kambi na kuwa kabambe juu Butoyi haiko
Ah, ndio maana nakoya ikala hapa kwenye munazoea ikalia kila magharibi.
na pale kuyo naikara njo fasi yake nukuri sinzi sijue ndafanya nini kisi Butoyi haiko mwa hii kambi.
Ah, haiko wewe tu ndio nakumbuka Butoyi mwa hii kambi. Shia wote tuko tunamkumbuka, lakini basi tufanyaje?
Mi sijue niko najisikia eh.
Numva nosara nukuri.
Acha byako Kabura, reka kuvuga uko.
Tangu ile siku bandugu yetu bashambuliwa kusoko na bareve Butoyi, niko nasikia boga mingi sana. Iko saa iko tena mie huyu, iko saa nimebadilika.
Ah, usijali taisha.
Raba kwanza, aongelikuwa ile saa, si kama tulifanya hilo kijana Chuma mbaya. Nakwambia niko naona kila mtu wa Bugo sawa adui yetu. Na japo haiko watu ya Bugo yote njo balishambuliaga soko.
Batu ya Hodari ndio balishambuliaka soko na kubeba Butoyi, sio batu ya Bugo. Hata uongozi ya Bugo na iki natafuta gisi ya kufunga ule Hodari na kukamiliza ile jeshi yake.
Mutoni, warafashije cyane ujya munsi Chuma. Ulifanya mzuri kufika na hatuyafanya Chuma mbaya. Oh mana we, tuwabarire kabisa.
Ndakumva. Mu wakati ya wasiwasi kama leo, kila mtu anakuwaka na oga. Mbarira none Kabura. Ilikuwa kweli saa ulisemaka kama utaenda jiunga na kundi ya jeshi?
Boga ile Mutoni, simi nakwambia sijue niko najisikia eh. Kwanza nibaza ko nakomeye neza. Njo maana niko napenda nibaki yangu mi peke juu nijue kama niko sawa wala hapana.
Si byiza kuguma wenyene. Kabura. Gisi ushaona kwenye hii mawazo inaweza kukufikisha. Ni lazima kukuwa na watu wengine kusudi mubadilishe mawazo, njo itakusaidia.
Mutima, mbona mimi nachokea hapa na huyu opeji hakuye? Ah, najua inawaka sana. Mi niko najisikia tu wangu nijirudilie kunyumba.
Hapana Neri, tuvumilie kidogo basi, tukarudia na atone Kambale, tutakuwa tumechokea bure.
Ah. Ata njo na njo polisi yenyewe ya kufavorize mabetizi ya batoto ba hapa Bugo. Mi sijua hata kama tutaona na Kambale, tungejirudilia hata.
Neri, tuchunge tuone kwanza kama vitakuwa aye wangu, usikate tamaa.
Mutima, unaweza ona na sheba na dufunga hapa.
Kara.
Mi yangu nilishaanza ogopa.
Ha?
Acha nianze angalia kwanza kama niko na karte yangu.
Kutufunga hata njo maraba.
Mutima, unajua nilishaanza nguogopa.
Karame. Unaogopa nini?
Kwanza sikukuwa tangu napenda nifike hapa. Wanjo ni kazi, bagatufunga sasa.
Neri, sema polepole basi tusikie. Mbona unaanza lalamika? Usikuwe naona kila kitu amo kibaya. Mbona nilisikia seme polisi njo aliautorize bakamate ba vijana ya kukrebe ya Kipasi.
Ndiyo.
He.
Balifanya mzuri, lakini haitoshe. Bafungule hata basi kwanza na Kambale, Bamufungule naye kwanza.
Neri, sogelea kwanza hapa. Kamata hapa kubisodo.
Kuko tena nini?
Wangu, nilisikia seme kakule na Kipasi, polisi iko na batafuta babafunge. Hehe, si abo njo wanajifanyaka bahatari.
Yewe we, niambie sasa rafiki yangu, barisha babana au nielezee kwanza mzuri.
Hehe. Neri, ndizirisha baivia njeru. Neri, njo bya ibi.
Binini tena rafiki yangu?
Haone wanafungula njo ba vijana ya Kipasi.
Yewe we, cho vitu gani tena hivi?
Shaneri ndatangaye. Mana yanje kweli.
Njo vya wapi tena hivi?
Alo, alo. Oh, usikate. Chunga kwanza niangalie kama hakuna mwenye unaniona. Mimi najifuchika mtu alete. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Bo. Sawa, sema basi. Sema sasa.
Ndio mkubwa. Nilikuwa natafuta kuuliza kope kwa hapa mimi niko tayari kuatake. Lakini sijui kama ulishatayarisha njia. Mimi napenda operation ikuwe bila cicatrice sawa ile ya kusoko.
Wewe usiogope bwana Hodari. Uniambie tu siku yenyewe utatayarisha ile mashambulizi. Kwa msanda tosha basoda yote biko munjia yenyewe utapitia amo. Wewe usijali, mambo iko sous contrôle.
Okay, mimi naona kama Ndego alikuwa na sheria ya kusema tutumike pamoja hii kazi. Niambie kwanza, uko sire kama Margarita ajui kitu?
Ah, we acha bile. Niko naonesha Marguerite kama ye njo kuna contrôler situation. Kumbe ni mimi njo niko na contrôler biote. Mimi nishamwambia hata kama mwenzake Mwele njo adui yake. Niko mtu mzima, usicheze na mie.
Sasa Kalash, mimi naona we uanze kuanza tosha basoda benye biko ngambo ya pori. Juu kule njo basoda yangu watapitia. Kusudi na mimi nitokee kule kukambi ya wakimbizi.
Usijali. Wewe jitayarishe tu. Bon, ya lazima unieleze siku yenyewe utaanza operation. Sikia, sikia. Bon, mimi nilikuwa naona kama ingekuwa ya lazima utoshe tule mkimbizi mwenye mulibebaka mule mpori. Komsa itavunja mule mwanamke Margarita magoti mzuri.
Wewe uache tu. Ule mkimbizi mimi siwezi kumkili saa hii. Juu niko na lazima yake. Wewe fanya tu benye mimi nitakwambia. Mambo ya mkimbizi uniachie hayo, mimi peke na wewe ndafanya.
Hodari, Hodari, Hodari. Hange Usifanye erere Hodari. Lazima ganuni za kuwa nayo na mkimbizi.
Wewe ulisema kama utavunja Margarita magoti. Eh? Mimi najua kisi ndamtepetesha mzuri sana kupitia huyo mkimbizi. Wewe chunga tu utaona. Mimi nakumbuka kama uniambiaka ajui tuko tunafanya mimi na wewe.
Usiogope. Ule mwanamke ni yuma. Mimi nakwambia alikutana njo kichwa ya kazi. Eh? Yeko tu pale nafuata scène sa mwenyewe ku television, mais mimi njo acteur.
Oh, sawa. Hivi mimi nataka kwanza ita bwana Ndeko nimubrife juu ya iko.
Alo, alo, okay. Sawa basi. Bo, unajua kama mimi siwezi ongea na Vien Ndeko hii masiku komsa huyu mwanamke Margarita sinisare. Utaambia mzee Ndeko kama nilimsalimia. Okay, bo. Inafaa niondoke kabla Margarita yaniwazia vya mbaya. Alo, tutaonana basi. Sawa. Bi Margarita. Njoo nini? Eh? Aba polisi wote wanakia fanya nini hapa na sikuwapangie? Eh? Mwe. Kurusa nani mko hapa?
Commandant Kalash, siku ya mwizi ni 40.
Bi Margarita.
40 yako inaenea leo baba. Sio ulienda ongelea mule mtu alete. Uliwaza sasa sitasikia. Di, policier, mumshughulikie.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Kijana mkimbizi mtoni alikosoa na kuonesha Kabura kama ni hatari woga iwasukume kushikilia silaha ama kutafuta kujilindia usalama wenyewe, ambao inakuwa hatari pia kinyume na sheria. Je, namna gani unaweza kuelewesha mtu ama kundi fulani wakati wanazania kama kujilipishia kisasi ama kushikilia silaha inaweza kuwa njia ya kutatua shida ya usalama mdogo? Umekwisha ishi matokeo mabaya kujilindia mwenyewe usalama kwa njia ya ujeuri? Unaweza kutufasiria ilipita namna gani?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.